Sajili sasa huduma zako za mawasiliano kidigitali na TCRA. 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 Kata kibali chako kidigitali. Linda haki zako. Jisajili sasa. Leseni yako.
Sajili huduma zako za mawasiliano kutoka TCRA. Jipatie leseni yako kwa kujisajili online. Hii ni kwa wewe unayetoa huduma za mtandaoni, unayesimika na kuagiza vifaa vya mawasiliano, huduma za masafa, huduma za usalama mtandaoni, bila kusahau usafirishaji wa vifurushi na vipeto ndani na nje ya nchi. Na nikujuze tu, hata wewe unayetoa huduma zenye maudhui ya utangazaji ya radio na television unahitaji kujisajili na kupata leseni yako online. Kujisajili, ingia www.tcra.go.tz, kisha ingia kwenye Tanzanite Portal kujisajili. TCRA, leseni kidijitali.
Masafa ni moja ya rasilimali inayowezesha mawasiliano kufanyika. Mawasiliano yasiyotumia waya kwa maana ya wireless. Masafa yanawezesha kubeba taarifa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Taarifa zinazobebwa na masafa ziko katika mfumo wa SMS, picha, sauti ama video. Masafa yanatumika katika kutoa huduma tofauti tofauti. Miongoni mwa huduma ambazo zinatumia sana masafa ni pamoja na huduma ya utangazaji. Huduma ya utangazaji kwa maana ya radio au television. Lakini pia masafa yanatumika katika kuwezesha huduma za mawasiliano ya simu. Lakini pia masafa yanatumika katika kuwezesha huduma zingine ambazo ili ziweze kufanya kazi vizuri zinahitaji rasilimali masafa. Huduma kama usafiri salama wa anga wa ndege inategemea pia matumizi ya masafa. Huduma ya kuwezesha usafiri salama majini kwenye meli wanategemea pia rasilimali masafa. Hizo ni baadhi ya huduma ambazo kuwezeshwa kufanyika kwa kutegemea rasilimali masafa. Masafa ni moja ya rasilimali kama ambavyo huwa tunafananisha na rasilimali nyingine kama ardhi. Kama ambavyo kwenye ardhi kuna viwanja vimepangwa mahususi kwa ajili ya maeneo ya makazi, mahususi kwa ajili ya maeneo ya viwanda, mahususi kwa ajili ya maeneo ya wazi. Vivyo hivyo masafa nayo pia yanapangwa kwa kuwezesha huduma tofauti tofauti. Katika kusimamia rasilimali hii ya masafa kuna ngazi kubwa tatu. Ngazi ya kwanza ni kupanga masafa kwa ajili ya huduma tofauti tofauti. Ngazi ya pili ni kugawa hayo masafa katika hizo huduma ambazo zimekusudiwa. Na ngazi ya tatu ni kufuatilia matumizi ya hayo masafa ambayo yamekwisha kutolewa kwa watoa huduma mbalimbali. Katika ngazi ya upangaji wa masafa huwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kama nchi zingine kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia mawasiliano kwa maana ya ITU, International Telecommunication Union, huwa wanapanga matumizi ya masafa kwa ajili ya huduma mbalimbali. Hivyo upangaji unafanyika kwa kuratibu shughuli za uhitaji wa nchi husika chini ya uratibu wa ITU.
Kufuatia yale makubaliano ya kimataifa ambayo sisi kama nchi tumeyaafiki, sisi kama nchi huandaa National Frequency Allocation Table. Hii ni table ambayo inaonyesha mgawanyo wa masafa na matumizi yake katika bendi mbalimbali. Dokumenti hii iko katika tovuti yetu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kwa hiyo wananchi wanashauriwa kuitembelea tovuti yetu ili kuweza kuiangalia dokumenti hii ambayo inaonyesha ni kwa jinsi gani rasilimali masafa imegawanywa na inatumika vipi katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mawasiliano kwa Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi sahihi ya mawasiliano ili kujiletea maendeleo.
Mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha Mawasiliano kwa Maendeleo, na tunaendelea kuzungumzia masuala ya masafa, Na tupo hapa na Mhandisi Stella Banyenza kutoka kitengo cha usimamizi wa masafa. Tutazungumza naye kuhusiana na ushiriki wa TCRA kwenye mikutano ya kikanda pamoja na umuhimu wake, lakini pia tutaangalia mgawanyo wa masafa kwenye usafiri wa reli pamoja na usafiri wa majini. Mhandisi Stella, karibu.
Asante sana.
Moja kwa moja tuangalie kwamba TCRA huwa inashiriki kwenye hii mikutano ya kikanda. Pengine watu wanaweza wakajiuliza umuhimu wake ni nini?
Okay, asante. Kwanza kabisa ningependa kufahamisha umma kwamba upangaji wa rasilimali masafa huanzia katika ngazi ya kimataifa. Shirika la kimataifa la mawasiliano duniani ITU ndilo lenye jukumu la kusimamia ugawaji wa rasilimali masafa. So shirika hili hupanga mkutano wa mawasiliano duniani kwa muda wa miaka 3 mpaka 4. Kwa mfano, mkutano wa mwisho wa mawasiliano duniani ulifanyika mwaka 2023. Na kila baada ya mkutano wa mawasiliano duniani kuisha, ndio mwanzo wa maandalizi ya mkutano mwingine wa mawasiliano duniani. Kwa mfano, baada ya huo mkutano wa mawasiliano duniani wa mwaka 2023 kuisha, kama nchi tulianza maandalizi ya ushiriki katika mkutano wa mawasiliano duniani wa mwaka 2027. So maandalizi yetu katika ushiriki wa mikutano hiyo ya mawasiliano ya dunia huanzia katika ngazi ya kitaifa. Kwa mfano, katika ngazi ya kitaifa kwa sasa tayari imeshaundwa kamati ya maandalizi ambayo itaiandaa nchi kushiriki katika mkutano wa mawasiliano duniani wa mwaka 2027. Na kamati hii ya maandalizi imeundwa na taasisi mbalimbali za serikali, hususan zile taasisi za serikali ambazo zinasimamia au zinatoa huduma za mawasiliano. Lakini pia hata kama maandalizi yetu yanafanyika katika ngazi ya kitaifa, maandalizi haya vile vile hufanyika katika ngazi ya kikanda. Nikimaanisha kwa sasa hivi nchi za jumuiya za kusini mwa Afrika SADC tayari wameshaanza mikutano ya maandalizi ya ushiriki wa nchi za kusini mwa Afrika katika mkutano ujao wa mawasiliano ya dunia ambao utafanyika mwaka 2027. Lakini vivyo vivyo ukiangalia jumuiya ya mawasiliano ya nchi za Afrika Mashariki yako pia na wenyewe tayari wameshaanza maandalizi ya ushiriki katika mkutano huo. Vivyo vivyo ushiriki huo hufanyika katika ngazi ya Afrika. Kutakuwa kuna mkutano wa Afrika wa mawasiliano ambao vile vile na wenyewe unajiandaa katika ushiriki wetu katika mkutano wa mawasiliano wa 2027 ambao unakuja. Kwa hiyo hapo nilikuwa najaribu kueleza kwamba ushiriki wetu huanzia katika ngazi ya kitaifa, lakini vile vile katika ngazi ya kikanda. Sasa nini umuhimu wetu wa ushiriki katika mikutano hiyo? Umuhimu wetu hasa ni kwamba katika mikutano hiyo huwa panatokea majadiliano ya kitaalam ya usimamizi wa rasilimali masafa. So ni muhimu sana kwa nchi kushiriki katika mikutano hiyo ili kuweza kwanza kabisa kuweza kutetea masafa ambayo tayari yanatumika na watoa huduma wetu. Lakini vile vile ni muhimu sana kushiriki katika hii mikutano ya kikanda kwa sababu ni huko ndiko ambako panafanyika maamuzi ya mabadiliko ya matumizi ya rasilimali masafa na kuonyesha kwamba ni masafa gani yatakwenda kutumika kwa ajili ya teknolojia za sasa na teknolojia ambazo zitaibuka hapo baadaye. Lakini kubwa zaidi, tunaposhiriki katika hiyo mikutano ya kikanda, ya kimataifa, ni kwenda kutetea maslahi ya nchi katika usimamizi au matumizi ya rasilimali Masafa. Kama tunavyojua, masafa yanatumika na vyombo vya ulinzi, masafa yanatumika na watu wa huduma. Kwa hiyo ni muhimu sana kama nchi kuwa na ushiriki wetu pale kuweza kutetea maslahi ya nchi. Na so baada ya kutoka kwenye mkutano ule sasa, maamuzi tayari yamekwisha fanyika. Sisi kama nchi tunalo jukumu la kuandaa mpango wa kitaifa wa matumizi ya masafa. Kwa Kiingereza tunasema National Frequency Allocation Plan. Hii ni nyaraka ambayo inaonyesha matumizi ya rasilimali masafa katika bendi mbalimbali. So na nyaraka hii huwa inakuwa published katika tovuti ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Hivyo ningependa kuwashauri wananchi waweze kutembelea hii tovuti ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania na kuweza kuiangalia nyaraka hii au mpango huu wa kitaifa ambao unaonyesha mpangilio wa masafa ya ambavyo yatatumika katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni nyaraka muhimu sana.
Okay. Mhandisi, umezungumzia vizuri sana kwamba inaonekana kulingana na maandalizi ambayo yanafanyika, mkutano huu au mikutano hii ni muhimu sana sababu inafanyika kwa miaka 4 na maandalizi kama unavyosema kunakuwa kuna kamati zimeshirikisha taasisi mbalimbali, na labda pengine tungependa kujua kunakuwa kuna utaratibu wa utekelezaji wa makubaliano yanayotokana na hii mikutano kikanda.
Kwanza kabisa hapo ninaweza kusema kwamba kwanza ni kwa nini tunajaribu kwenda katika hiyo mikutano ya kikanda. Kwanza wanasema kwamba masafa matumizi yake yanatakiwa kuwa harmonized. Nikimaanisha nini? Kwamba sisi kama nchi za kikanda, kwa mfano nchi za kusini mwa Afrika, tunapo harmonize kwamba labda masafa haya tutayatenga kwa ajili ya kusaidia mawasiliano ya usafiri wa reli, au masafa haya tutayatenga kwa ajili ya usafiri wa maji. Harmonization hii itasaidia pale vifaa vitakavyokuja hapa nchini kwetu au katika kanda yetu ya nchi za kusini mwa Afrika, vifaa vitakuja kwa bei rahisi. Si sawa na pale ambapo Tanzania itaamua kutumia masafa yake kwa ajili ya kutoa labda huduma ya mawasiliano kwa ajili ya usafishaji wa reli, labda Mozambiki itaamua kutumia masafa yake. Unaweza kuona ambavyo wale watengeneza vifaa kule, vifaa vitakuwa ni gharama sana. Kwa ndio maana tunasema ni lazima tufanye harmonization ya matumizi ya masafa kusudi vifaa viweze kuja kwa bei nafuu na huduma za mawasiliano ziweze kufikia wananchi kwa bei nafuu vile vile.
Ooh, hey. Mie mtoto akizimkazi, unitapeli mtandaoni, usijaribu kunidukua, TCRA wameshanijuza.
Na paswedi yangu ni siri yangu, naepuka kufungua fungua linki nisizozijua, na Chake Chake Unguja Forodhani, tusisambaze taarifa zisizo za uhakika na uchochezi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inatuasa kutumia mitandao kama fursa kujiletea maendeleo. Chukua tahadhari ufanyapo malipo online. Jiridhishe mtu unayemtumia. Kuwa makini na mikopo ya mitandaoni. Kwa maelezo zaidi tembelea www.tcra.go.tz. TCRA, mtandao ni fursa. Baki salama.
Ni kweli kwamba mtandao ni fursa, kwa sababu hata sasa ukiangalia vijana wengi wamejiajiri kupitia mitandao ya kijamii. Business nyingi sasa hivi biashara zinaendeshwa kwa kutumia platform au njia za kimitandao. Kwa hiyo mitandao imetengeneza fursa, lakini pamoja na kwamba mitandao ni fursa, pia kuna uharibifu ambao uko ndani ya mitandao. Kwa hiyo usipokuwa na malengo kwenye mitandao, kuna vitu vingi ambavyo Vinakuwa vimetupwa humo au vimewekwa humo. Ni rahisi kushawishika kuingia kwenye vitu ambavyo sivyo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hauna lengo mahususi ambayo unakuwa umelifuata. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na malengo ya kitu unachokitafuta katika mitandao ya kijamii.
Mtandao ni fursa, baki salama.
Mtandao ni fursa, baki salama.
Mtandao ni fursa, baki salama.
Sajili sasa huduma zako za mawasiliano kidigitali na TCRA. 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 Kata kibali chako kidigitali, linda haki zako, jisajili sasa. Leseni yako.
Sajili huduma zako za mawasiliano kutoka TCRA. Jipatie leseni yako kwa kujisajili online. Hii ni kwa wewe unayetoa huduma za mtandaoni, unayesimika na kuagiza vifaa vya mawasiliano, huduma za masafa, huduma za usalama mtandaoni, bila kusahau usafirishaji wa vifurushi na vipeto ndani na nje ya nchi. Na nikujuze tu, hata wewe unayetoa huduma zenye maudhui ya utangazaji ya radio na television unahitaji kujisajili na kupata leseni yako online. Kujisajili, ingia www.tcra.go.tz, kisha ingia kwenye Tanzanite Portal kujisajili. TCRA, leseni kidijitali.
Kitu cha kwanza ambacho watumiaji wa mtandaoni wanachotakiwa kujua ni kwamba data zao ni kitu muhimu kuliko kitu chochote mtandaoni. Kwa hiyo wanapotoa data zao mtandaoni, wawe wana uhakika na sehemu wanapowasilisha data hizo. Data imekuwa ni chanzo ambao mhalifu anaitumia katika kuanzisha jambo fulani la uhalifu. Tuseme kwa mfano data za mtu za benki, namba za siri, siri za biashara na kadhalika. Zinapoingia katika mikono sio salama, inaweza ikapelekea uharibifu kama wizi wa mitandaoni, wizi wa fedha, au hata mtu mwingine kutumia utambulisho wako kufanya mambo mengine ambayo sio halali au bila wewe kujua.
Mtandao ni fursa, baki salama.
Mtazamaji, unaendelea kuangalia kipindi cha Mawasiliano kwa Maendeleo na tunazungumzia masuala ya usimamizi wa masafa ambao ni mojawapo ya jukumu la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kuzungumzia hayo tupo hapa na Mhandisi Stella Banyenza kutoka kitengo cha usimamizi wa masafa TCRA. Mhandisi, tuangazie kwenye masuala ya reli. Usafiri wa reli nao unatumia masafa, unatumikaje?
Okay. Asante. Kama tunavyojua sekta ya usafirishaji hususani usafirishaji wa reli, tunasema ni sekta ambayo inachangia uchumi na maendeleo ya nchi duniani kote. So kama nchi ni muhimu sana kutenga rasilimali masafa ambazo zitasaidia mawasiliano katika usafirishaji wa kwa njia ya reli. Kwa hiyo na sisi kama nchi tumetenga masafa mahususi ambayo yanasaidia mawasiliano katika usafirishaji wa reli. Kwa mfano sisi kama nchi tumetenga masafa katika band ya 876 mpaka 880 MHz, ambapo bendi hii hutumika pamoja na bendi ya 921 mpaka 925 megahertz, na bendi hii mara nyingi husapotiwa na teknolojia tunasema GSM Railway au Global System for Mobile Communication, specifically kwa ajili ya railway au reli. Lakini pia kama nchi tumetenga masafa mengine kutoka katika band za HF, ambao hapo kuna masafa ambayo yanaanzia 3 mpaka 13 megahertz, lakini vile vile kuna masafa katika bendi ya tunasema VHF, ambao vile vile kuna masafa ambayo yanaanzia bendi ya 148 mpaka 155 megahertz, na masafa mengine ni katika bendi ya UHF, hiyo ni katika bendi ya 400 megahertz. Na masafa haya vilevile yanasapotiwa na teknolojia tunasema terrestrial trunk radios au zinajulikana kwa jina la maarufu ya tetra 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 radios. Lakini vilevile sisi kama nchi tumetenga masafa kwa ajili ya kusupport tunasema future railway radio communication systems. Hapa tumetenga masafa kuanzia bendi ya 874.4 mpaka 880, ambayo vilevile masafa haya hutumika kwa pamoja na bendi ya 921 na 925 megahertz. Lakini pia masafa mengine kwa ajili ya kusupport hiyo future railway communication mobile systems ni masafa yanayoanzia bendi ya 1900 mpaka 1910 megahertz. Kama tunavyojua kwamba teknolojia katika upande wa mawasiliano ya rail inakuwa. Zamani zaidi walikuwa wamejikita katika mawasiliano ya sauti au tunasema voice, lakini sasa hivi na teknolojia ya rail vile vile inakuwa, na wenyewe wanataka kwenda katika issue za data, kwamba niweze kuwa naweza kutuma videos nikiwa ninasafiri, naweza kudownload program yangu nikiwa along the way. So ndio maana kama nchi tumeamua kwamba lazima tutenge hayo masafa. Lakini cha msingi ni huo mgawanyo wa masafa kwa ajili ya matumizi ya reli ambao tumeuandaa, na mgawanyo huo unaonyesha hayo masafa. Kwa napenda kuwashauri wananchi vile vile waweze kuitembelea hii dokumenti yetu ambayo yuko katika tovuti yetu ya Mamlaka ya Mawasiliano. Ni dokumenti nzuri sana ambayo imeeleza kwa kina kabisa kwamba ni masafa gani yametengwa kwa ajili ya kusaidia mawasiliano ya reli.
Tukiwa tunazungumzia mgawanyo wa masafa kwenye njia za usafirishaji, kwenye usafiri wa meli na kwenye hali ikoje?
Kwenye usafiri wa meli vile vile ni muhimu sana kutenga masafa kwa ajili ya mawasiliano katika meli au tunaweza kusema majini. Kwa sababu masafa haya utakapoyatenga yatasaidia mawasiliano kati ya meli na meli zinapokuwa pale majini. Sababu lazima meli na meli saa nyingine huwa zinafanya mawasiliano. Lakini vile vile wakati mwingine meli itataka kufanya mawasiliano na vifaa vingine vya mawasiliano ambavyo viko katika ufukwe. Hapo tunasema ni kuhakikisha ni mawasiliano kati ya ship to shore au kati ya ship to ship, ambao ndio mawasiliano kati ya meli na meli. Lakini vile vile kama tunavyojua usafiri wa maji, sometimes panaweza pakatokea majanga pale kwenye maji. So sisi kama nchi tumetenga masafa ambayo yatasaidia kutumika kusaidia mawasiliano panapotokea majanga au ajali kule majini. Na masafa haya hutumika kimataifa. Ni masafa ambayo yanajulikana na mataifa yote. Nitatolea mfano. Kwa mfano kama nahodha anapokuwa pale baharini akapatwa na janga, atakapobonyeza yale masafa, watu wa nchi za jirani au wa nchini kwake wataweza kujua hapa kuna meli fulani ina matatizo na inatakiwa ikafanyiwe, watu wakafanyiwe, tunasema search and rescue, uokozi wa pale majini.
Kwa hiyo nadhani pengine mamlaka isingekuwa inatenga inaweka mgawanyo wa masafa haya, hali ingekuwaje?
Kwanza kabisa tusike kwa tunatenga au tunatenga haya masafa kwamba haya masafa hayatatakiwa kutumika kwa huduma zingine zozote isipokuwa huduma ya mawasiliano kwa ajili ya meli. Masafa haya yangeweza kutumika au yanaweza yakawa yanaingiliwa na mawasiliano mengine. Ndio maana tunasema kwamba hizi document, hizi nyaraka lazima wananchi waweze kuzijua kwamba hata kama anakuja kutafuta masafa anajua okay, siwezi kutafuta masafa haya kwa ajili ya huduma nyingine. Masafa haya hapa nchini Tanzania yametengwa kwa ajili ya matumizi ya maji.
Mhandisi, asante sana kwa kuwa nasi na kutuelezea kuhusiana na mgawanyo huo wa masafa.
Asante sana. Okay.
Mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, kipindi cha Mawasiliano kwa Maendeleo. Tafadhali jiunge nasi tena wiki ijayo. Mtangazaji wako ni mimi Harriet Shija. Kwa heri.
Mawasiliano kwa Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi sahihi ya mawasiliano ili kujiletea maendeleo.
Ooh, hey. Mie mtoto akizimkazi, unitapeli mtandaoni, usijaribu kunidukua, TCRA wameshanijuza.
Na paswedi yangu ni siri yangu, naepuka kufungua fungua linki nisizozijua, na chake chake Unguja Forodhani, tusisambaze taarifa zisizo za uhakika na uchochezi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inatuasa kutumia mitandao kama fursa kujiletea maendeleo. Chukua tahadhari ufanyapo malipo online. Jiridhishe mtu unayemtumia. Kuwa makini na mikopo ya mitandaoni. Kwa maelezo zaidi tembelea www.tcra.go.tz. TCRA, mtandao ni fursa. Baki salama.